Mikanganyiko katika matokeo ya mtihani wa KCPE kwa baadhi ya watahiniwa imesababisha migawanyiko ama mkanganyiko kwa wazazi na wanafunzi, huku utendakazi wa baraza la mitihani nchini KNEC ukitiliwa shaka. Huku Kakamega, mtahiniwa mmoja alipokea matokeo ya alama 358 ila hakuridhika, na baada ya kukata rufaa akapokezwa alama 409 na kuwa wa kwanza katika shule yao. Anavyoarifu mwanahabari Alan Ochanda, KNEC imetakiwa kuwa makini zaidi na kukoma kuharakisha mchakato wa kutoa matokeo.
Shangwe na nderemo hapa katika shule ya kibinafsi ya Mkangu Hope Academy eneo la Shinyalu, kaunti ya Kakamega. Japo zimewadia kuchelewa, zimewafuta machozi. Sababu ya kuchelewa huku ni mkanganyiko wa matokeo ya nyota wao Prudence Shalimba. Walipotuma maombi ya matokeo ya Prudence Alhamisi juma jana, alipata alama 358 na kumvunja moyo pamoja na wazazi wake.
Siku ya kurelease tulikuwa tunakula, so waka download results. Babangu hakukuwa na furaha kwa uso. Tukamuuliza nini mbaya, akatuita akatuambia tumepata results but ziko na shida. So akatuonyesha ni 358 na sikukuwa na furaha juu Kiswahili nilikuwa na 36, which was D. Sasa sikufurahia sana juu hiyo si max yangu. Kwanza nilikuwa napata hiyo 36 kwa insha pekee. So sikukuwa na furahi, nilianza kulia, hata sikutaka kusikia kitu yoyote. Sasa vile wameappeal jana, nilikuwa nimeenda kanisa, nikarudi nikapata results wame correct na Kiswahili nimepata 87 A plain. Nilifurahia sana, which yenye ilinipea 409 all together.
Nyuso zao kwa sasa zikiwa zimesheheni tabasamu, kwani Prudence ndiye aliyekuwa mwanafunzi wa kwanza kwenye sajili ya KNEC shuleni humo, na nyota yake ambayo nusura izimwe imeng'aa tena. Kutokana na kutoridhika, walikata rufaa na siku ya Jumapili matokeo halisi yakatumwa. Somo la Kiswahili awali alipata alama 36 na nakala ya pili akapata alama 86.
Vile nilikuwa nimepata 358, nilikuwa namba 3 kwa shule. Wa kwanza alikuwa na 387, wa pili 378 na mimi nikakuwa watatu na 358. Na sikuwahi kuwa namba 3. Tangu nianze class 8 nilikuwa naongoza. Sasa nilishangaa, but vile wame correct nimekuja nimepata 409 yenye nimeongoza shule yetu. Dream school yangu ni Kenya High.
Waziri alipokuwa akitangaza matokeo haya nilikuwa hospitalini, nilikuwa nimelazwa kwa ajili ya ugonjwa, na nilipopata matokeo kwamba amepata 358 nilikuwa na huzuni nyingi sana, hata nafikiri ugonjwa ulizidi siku hiyo. Kwa hivyo wakati ambapo tuliweza kulaunch a complaint na matokeo yakarekebishwa, nikawa mwingi wa furaha na hata nikaweza kupata nguvu na nafuu.
Juma jana baraza la mitihani KNEC lilijipata chini ya darubini kali kutokana na mkanganyiko ulioathiri maelfu ya wanafunzi. Baadhi walipata matokeo ya somo la ishara ilhali hawakulifanya, huku wengine wakitilia shaka uhalisia wa matokeo yao, kwani mijarabu waliofanya awali iliashiria uwezo wao.
Walikuwa wamesema watarelease mtihani wiki hii, yani walisema next week, sisi tungangojea next week. The following day tunasikia wana release, ndio tukapata hiyo makosa, na nikagundua kwamba sio Hope Academy peke yake, shule nyingi zilikuwa na hiyo shida. They have all the time, wachunguze, waangalie vizuri, wafanye proofreading ndio wa release, wasifanye tu haraka hivyo, kwa sababu imeleta picha mbaya sana kwa KNEC.
Wadadisi wanahoji makosa hayo ya KNEC yanatia doa kwa zoezi zima, kwani pia kunazo shule ambazo watahiniwa walipata alama zinazofanana kwa masomo kadhaa. Alan Ochanda, KTN News.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo mtazamaji, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, lakini tutakaporejea nitakuelezea.